Hatimaye ni siku nyingine nzuri kwa ajili ya kupata mwendelezo wa simulizi yetu nzuri, simulizi ya Pumzi ya Mwisho. Simulizi hii imeandikwa na Amza Stories na inasimuliwa na Amza Stories mwenyewe. Unaweza kunipata WhatsApp kwa namba ya simu ya 0765555641. Kwenye mitandao ya kijamii inapatikana kwa jina la Amza Stories, Facebook, Twitter pamoja na Instagram. Wacha sasa tuendelee na sehemu ya 7 ya simulizi yetu nzuri, simulizi ya Pumzi ya Mwisho. Dokta, inahitajika huduma gani kwa mtoto wangu? Hospitali gani duniani? Pesa kiasi gani? Nipo tayari kutoa nusu ya utajiri wangu kwa ajili ya Osmani, alisema Mzee Dabi. Dr. Simon alimwambia Mzee Dabi, unaweza ukapata figo, ukapata kila kitu, lakini huwezi kuondoa mfadhaiko alionao mwanao. Kitu cha kwanza ni kumuondolea mfadhaiko Osmani ili kumwandaa kwa ajili ya upasuaji wa kupandikiza figo yake, alisema Dr. Simoni. Pesa sio tatizo Simoni. Niambie, hiyo huduma inapatikana hospitali gani duniani? Kiasi gani kinahitajika? Aliuliza Bilionia Dabi. Alionyesha kumpenda sana mtoto wake. Mfadhaiko huondolewa na kilichosababisha mfadhaiko. Tumaini alilokuwa nalo ndilo lenye kuondoa huo mfadhaiko wa Osman. Unamaanisha nini? Tumaini la Osman lilikuwa kwa Jacqueline. Aliweka moyo na akili kwenye tukio la kumvisha pete. Ili apone ni lazima atimize lengo hilo. Akili yake haifanyi kazi sawa sawa. Analitaja jina la Jacqueline tu, alisema dokta. Oh, Mungu wangu. Sasa binti hamuhitaji Osmani. Amemkataa mbele za watu, nafikiria ni rahisi kukubali? Aliuliza mama yake na Osmani. Hakuna jambo zuri linaloweza kuja kirahisi Mzee Dabi. Wewe ni shahidi, hata kwenye ubilionia wako haukuja kirahisi. Ulihangaika. Mtafuteni Jacqueline. Kama Osman aliweza kuokoa maisha ya Jacqueline kwa kumtolea figo, basi Jacqueline aokoe maisha ya Osman kwa kukubali kufunga ndoa na Osman, alisema Dr. Simon. Kisha aliongeza, kisaikolojia Osman anahitaji kuona alichokiwaza kinakuwa kweli. Tunaweza kumsaidia kupandikiza figo, lakini tunaweza tukampoteza kwa mfadhaiko. Ni lazima tuue ndege wawili kwa jiwe moja. Kwenye hili jambo sidhani hata kama pesa nilionayo inaweza nisaidia. Nitajaribu kufanya hivyo dokta, lakini kwa upande wako hakikisha unafanya kila liwezekanalo. Zipatikane figo mbili au moja kwanza, alisema Bilionia Dabi. Kisha waliondoka hospitalini sababu hawakuruhusiwa kumwona Osman kwa wakati huo hadi kesho yake asubuhi. Usiku huo ulikuwa ni usiku wenye hekaheka sana. Bilionia Dabi alimpeleka mke wake nyumbani kwa Osman, kisha alitoka na mlinzi wake akaenda nyumbani kwetu. Alihitaji kuniona mimi. Alimkuta mama akiwa bado yupo macho. Ilikuwa ni mishale ya saa 7 usiku. Mama alipomuona Bilionia Dabi alijua tu alikuja kwa ajili yangu mimi. Waliketi na kuanza kuzungumza. Swali la kwanza lilouliza Bilionia Dabi lilikuwa, Jacqueline yupo hapa nyumbani? Aliuliza kwa sauti iliyopoa sana. Mama alitikisa kichwa kuashiria kuwa sipo nyumbani. Tangu alipoondoka ule muda hajarudi tena, alijibu mama kwa sauti iliyopoa iliyojaa maumivu ndani yake. Ulijaribu kumpigia simu? Aliuliza Bilionia Dabi. Amezima simu yake, alijibu mama. Bilionia Dabi alishusha pumzi zake. Mama akamuuliza, ulikuwa unamhitaji? Vipi hali ya Osmani? Hali ya Osmani ipo katika hatari sana. Alikuwa na tatizo la figo moja. Figo hilo hilo lililokuwa zima alilitoa kwa ajili ya kunusuru maisha ya binti yako Jacqueline. Hivyo anakabiliwa na tatizo la figo na mfadhaiko ambao ameupata baada ya kilichotokea.
Anahitajika binti yako kwa ajili ya kuokoa uhai wa Osmani, alisema Bilionia Dabi. Mama alimuuliza kwa mshtuko sana, Jacqueline anatakiwa kulitoa hilo figo ampe Osman? Aliuliza akiwa na wasiwasi mno. Hapana, anatakiwa kuondoa mfadhaiko wa Osman, vinginevyo tunaweza kumpoteza. Jacqueline anatakiwa kukubali kuolewa na Osman ili Osman aamke tena, alisema Bilionia Dabi. Mama alikuwa kinywa wazi kwa alichokisikia. Alishusha pumzi zake alizozivuta kwa mkupuo. Kwa nini maisha yananipa machaguo magumu hivi? Jacqueline yuko wapi mwanangu? Alijiuliza mama. Muda huo nilikuwa nimekumbatiwa na Moses ambaye alikuwa ndiye mwanaume niliyempenda sana. Akili yangu ilikuwa ikimwaza sana mama yangu sababu ndiye mzazi pekee aliyenizaa na kunilea kwa shida sana. Kwa jinsi anavyonipenda kwa vyovyote atakuwa analia usiku kucha. Nilimwamsha Moses nikamwambia, nahisi mama ananiita. Nilisema nikiwa nimekaa kitandani. Unahisi anakuita kwani wewe ni jini? Au unaweza kuhisi jambo ambalo huna uhakika nalo? Jinsi ulivyoondoka pale unafikiria watu watakuchukuliaje? Bado wana hasira na wewe Jacqueline, hebu tulale, alisema Moses. Basi nilijilaza kitandani. Mama na Bilionia Dabi walinitafuta kila kona bila mafanikio yoyote. Hakuna aliyekuwa anapajua mahali ambapo mimi na Moses tulikuwa tumepanga nyumba. Moses alipoamka tuliketi ili tuongee. Moses alinipa wazo la kuacha kazi kwa Osmani kwa sababu pesa ilikuwepo. Kisha aliniambia kuwa tuishi pamoja kama mke na mume, tena ikiwezekana tufunge ndoa haraka sana ili kumkata tumaini wa Osmani. Wazo lake lilikuwa zuri, ila nilimwaza sana mama yangu. Alikuwa akinipenda sana na kwa vyovyote alikuwa akilia tu. Nilishusha pumzi nikamjibu Moses, najua unanipenda nami nakupenda sana Moses. Kufunga ndoa na kuishi na wewe ni jambo zuri na ndiyo ndoto yangu, ila nikimfikiria mama yangu huko alipo naishiwa nguvu. Naomba niwashe simu kwanza, nilisema. Moses alinisogezea simu yangu, niliiwasha. Ilikuwa ni majira ya saa 2 asubuhi. Jua angalau siku hiyo lilikuwa limechomoza, maana kilikuwa kipindi cha masika. Jua lilikuwa likionekana kwa nadra sana. Sekunde chache za kuwasha simu ziliingia meseji nyingi sana. Papo hapo mama alinipigia simu. Moses alikuwa amekasirika nilipomtazama, aliondoka pale chumbani. Nilisikilizia simu ya mama kwa sekunde kadhaa kisha nilipokea. Nilisikia sauti ya mama akiwa analia akiniuliza, nipo wapi? Tena alikuwa akiniuliza kwa kilugha chetu. Ilitosha kutambua kwa mama yangu alikuwa katika hali ya huzuni sana. Mama, nipo, nilisema. Upo wapi Jacqueline? Kwa nini unanitesa mama yako? Aliuliza mama akiwa analia. Taratibu chozi lilikuwa likinidondoka kwenye macho yangu. Mama, usilie, sasa mimi nipo salama tu, usijali, nilisema huku nikiwa ninalia. Jinsi ambavyo niliishi na mama yangu ilikuwa ni rahisi sana kuhisi maumivu yake ndani ya moyo wangu. Niliumia sana kujua mama alikuwa akilia. Sasa Jacqueline, huwezi hata kunionea huruma mimi mama yako. Nimehangaika tokea jana usiku, simu yako ilikuwa haipatikani. Nimekutafuta kila kona binti yangu bila mafanikio yoyote. Sijala tokea jana. Nilimkatisha mama ili asizidi kuongea maneno ambayo iliongeza maumivu katika moyo wangu. Jamani, mama alikuwa akilia kwa kwikwi. Nakuja mama, nilisema, kisha nilikata simu. Nilijinamia huku moyo ukizidi kuniuma. Mama yangu alikuwa ndiye mzazi pekee niliyebakiwa naye. Alinilea katika mazingira magumu sana ambayo yalinifanya nimpende sana mama yangu. Nilinyanyuka nikakitafuta kibanio cha nywele kilipo. Mara alikuja Moses akiwa katika hali ya hasira. Unaondoka si ndio? Aliniuliza. Ndiyo mpenzi, kwa ajili ya mama, ila nitarudi, nilimjibu nikiwa mbele ya kioo nikiwa na bana nywele zangu. Unaenda kuolewa tu na huyo mjinga eh? Aliuliza Moses. Ilinibidi niache kubana nywele maana nilijua ana hasira zaidi. Hapana Moses, mama yangu alikuwa akiongea kwa kilio, nimeumia sana.
Naenda kuweka mambo sawa ili tufunge ndoa, nilisema. Sawa, nenda. Lakini kumbuka nina video zako Jacqueline. Chochote utakachoamua kufanya nami nitafanya kwa upande wangu, alisema Moses. Nilijua ni video gani alikuwa akizungumzia, ni zile ambazo alinirekodi tukiwa tunafanya mapenzi. Na kuahidi Moses, siwezi kufanya ujinga huo. Sio kwa sababu ya video bali ni kwa sababu nakupenda sana, nilisema, kisha nilimbusu shavuni nikaondoka zangu. Hali ya Osman ilizidi kuwa mbaya. Alikuwa akiendelea kutaja jina langu kila wakati. Alikuwa akichomwa sindano za usingizi, ndipo anaacha kunitaja. Bilioni Dabi aliitwa hospitalini. Dr. Simon alimweleza Bilioni Dabi kuwa kuna hatari ya kumpoteza Osman kutokana na hali yake, sababu kadiri anavyozidi kunitaja ndivyo mfadhaiko unavyoongezeka kwake. Sasa tufanye nini dokta? Tumehangaika kumtafuta Jacqueline tokea jana usiku hadi sasa hakuna dalili ya kupatikana kwake, alieleza mzee Zabi. Cha msingi mjitahidi apatikane huyo msichana, muongee naye ikiwezekana haraka iwezekanavyo aletwe, alisema Dr. Simoni. Ubilionia mzee Dabi haukuwa na kazi ili kuokoa maisha ya mtoto wake. Mimi niligeuka kuwa lulu. Mara simu ya bilionia Dabi iliita. Aliyempigia alikuwa ni mama yangu. Alimpa taarifa kuwa nimerudi. Dokta, nimeelezwa kuwa Jacqueline amerudi nyumbani kwao. Sasa cha msingi ngoja niwahi huko kusudi tupate kumweleza hali ilivyo. Nina imani atatusaidia, alisema mzee Dabi. Mara moja aliondoka hospitalini akaja nyumbani. Muda huo nilikuwa nimekaa na mama akiwa ananiuliza kuhusu kilichotokea. Mama, mimi sikuwa na kosa lolote lile. Kama wewe ulijua uwepo wa tukio lile, mama yangu, kwa nini usinishirikishe na mimi? Mlijua fika siwezi kukubali, ndio maana mlifanya kwa siri, si ndio? Nilimuuliza mama. Sawa Jacqueline, hilo limeshatokea. Lakini hali ya Osman tokea jana hadi sasa hivi nilipozungumza na baba yake bado ni mbaya mno. Ipo hatari akapoteza maisha yake. Mama alinieleza kwa mara ya kwanza kuhusu hali ya Osman. Osman anaumwa? Nilimuuliza mama. Ndiyo, baada ya tukio la jana alipelekwa hospitalini na kugundulika kuwa amepata mfadhaiko. Ila kibaya zaidi ni kuwa alikuwa na matatizo ya figo. Alilolitoa kwa ajili yako ndilo lililokuwa zima, hivyo anapaswa kufanya upasuaji, ila daktari ameshauri utoe msaada katika hali ya Osman, alisema mama. Ilinibidi nikae vizuri nipate kumuelewa. Unamaanisha nini kusema msaada? Nilimuuliza mama. Mfadhaiko wa Osman unapaswa kuondolewa. Muondoaji wa mfadhaiko wa Osman ni wewe hapo Jacqueline. Mimi nitaweza kuondoa vipi mama? Nilimuuliza mama. Alisogea kisha alinishika mikono yangu akaniambia, kukubali kuolewa na Osman, alisema mama. Nini? Niliuliza. Ndiyo, unapaswa kukubali kuolewa na Osman ili apone na afanywe upasuaji wa kupandikiza figo yake. Mama alirudia kauli yake. Akili yangu ilihama na kumwaza Moses, maneno aliyoyasema wakati naondoka kwake, achilia mbali mapenzi yangu kwake. Mama, naweza vipi kuolewa na Osman? Sio chaguo langu lile, wala sio aina ya mwanaume ninayemtaka katika maisha yangu. Mama, nina mtu wangu, siwezi, nilisema huku nikiwa ninalia, chozi lilikuwa likinivuja. Aliingia Bilionia Dabi. Alitukuta tukiwa katikati ya maongezi yetu. Mzee Dabi aliponiona alitabasamu tu. Alikuwa ameongozana na mke wake ambaye ni mama mzazi wa Osman. Alinisogelea kisha aliniambia, Jacqueline, hujakosea, upo sahihi. Ni ngumu sana kuolewa na mwanaume ambaye hayupo ndani ya moyo wako. Upo sahihi sababu huwezi, ndio maana uliondoka jana usiku. Lakini Jacqueline, hebu tazama macho ya mama yake Osman, ona lile chozi kwanza. Niligeuza macho yangu kumtazama mama yake Osman. Ni kweli alikuwa akivuja chozi. Analia kwa sababu Osman ni mtoto wake wa pekee. Hana mtoto mwingine kama ulivyo wewe kwa mama yako. Lile chozi ndilo ambalo mama yako alikuwa akilia wakati ulipopoteza tumaini la kuishi.
Unakumbuka kilichotokea? Mungu alimleta Osman katika maisha yako. Alipambana hata kutoa figo lake ili upone. Hakufanya kwa ajili ya mapenzi bali kwa huruma yake kwa mama yako. Ulilala Jacqueline, hukumuona mama yako alivyokuwa anahangaika, hata kutaka kutoa figo lake akuwekee wewe. Bilionea Dabi alizungumza maneno mazito sana ambayo alimfanya mama ajinamie akiwa analia. Nakuomba sana Jacqueline, okoa maisha ya mwanangu. Hatuna mtoto mwingine zaidi yake. Osman ndiye maisha yetu. Kufa au kupona kwa Osman kunategemea wewe Jacqueline, alisema Mzee Dabi. Kisha alienda kuketi kando ya mke wake. Maneno yake yalinifanya nishindwe kuendelea kuketi pale sebleni. Nilikimbilia chumbani kwangu. Ni kweli Osman alijitoa na kuhakikisha maisha yangu yanarudi. Tumaini la mama yangu linarudi. Leo yupo kitandani na mimi ndiye ninayepaswa kumwamsha. Da, roho iliniuma sana. Usilie mama Jacqueline, binti yako ni mtu mzima, anajua anachokifanya. Kama amekataa kumsaidia Osman, hakuna njia nyingine, tutaondoka naye kuelekea Dubai tukajaribu huko. Ikishindikana basi haikuwa riziki yetu kuwa na Osman, alisema baba yake na Osman. Mama yake Osman alikuwa akilia huku akiwa amejifunika na kitambaa. Alishindwa hata kusema chochote. Mama yangu alinyanyuka na kunifuata chumbani. Alinikuta nikiwa nimeshikilia simu yangu. Alisogea kisha aliketi kando yangu kwa upole sana. Alisema, Jacqueline mwanangu, nilikuzaa na kukulea katika mazingira ya kujua nini maana ya utu na shida. Pengine ndiyo nguvu iliyomvuta Osman kuja kwenye maisha yako. Alikuja kama masia akaokoa maisha yako. Leo amegeuka kikwazo cha furaha yako. Nikiwa kama mama yako na kueleza jinsi ninavyojisikia Jacqueline, alisema mama. Kisha alifikisha macho yake. Moyo wangu umevunjika Jacqueline. Furaha imetoweka kama kizimikavyo kibatari wakati wa upepo mkali. Jacqueline, mama yako nimeumia sana. Siku Osman akiondoka hapa duniani ndio itakuwa mwisho wako kusikia sauti yangu. Yule kijana alirudisha tumaini kwenye moyo wangu. Alinifanya nijisikie amani sana, lakini leo umeiondoa yote, mama alisema. Nilitamani kumjibu na kumwambia kuwa kama nitaolewa na Osman basi Moses atasambaza video zangu za faragha. Hadi mama anaondoka chumbani kwangu, mdomo wangu ulikuwa mzito kama samaki aliyejaza maji mengi. Niliangalia ujumbe ambao Moses alinitumia. Alikuwa akinikumbusha kuwa endapo nitamwacha atasambaza hizo video. Nilivujisha chozi langu. Yalikuwa ni maumivu makali sana ambayo hata sikuwahi kuyasikia katika maisha yangu. Nilipaswa kuokoa maisha ya Osman kama ambavyo aliokoa yangu, ila ningefanya kitu gani pale sasa? Kama video zitasambaa naweza hata kujitoa uhai kukwepa aibu nzito. Lakini je, mama yangu mzazi akiziona video hizo naye atakuwa katika hali gani? Vipi familia ya Osman itajisikia vipi? Ndio maana nasema kilikuwa ni kipindi kizito na kigumu sana kwangu. Mama aliporudi sebleni hakuwakuta baba na mama yake Osman. Aliangusha kilio kama kuna mtu amefariki. Nilishtuka na niliumia sana. Nyumba ilikosa ile amani iliyokuwepo mwanzo. Ukimya ulitawala, hakuna aliyetoa neno lolote zaidi ya sauti za kufunga na kufunguliwa kwa milango. Nilijitupa kitandani, nikawaza sana nifanye jambo gani ili kumsaidia Osman bila kuchukua uamuzi ambao ungesababisha video zangu kusambaa. Kadiri nilivyokuwa nimetulia kitandani, ndivyo picha ya tukio la kukataa kuvishwa pete na Osman lilivyokuwa linajirudia katika akili yangu. Nilikosa utulivu kama mtu anayesumbuliwa na mizimu. Niliamka bado mama alikuwa akiendelea kulia. Nikiwa kama mtoto nilijivuta kwenda kumbembeleza. Nilimkuta akiwa amekaa chini ameegemea sofa. Niliketi kwa adabu na utulivu mkubwa sana. Mama alihisi ujio wangu, alitulia kimya huku akihema sana. Nilishusha pumzi zangu kisha nilisema, "Samahani mama, najua nimekuvunja moyo, ila..." Kabla hata sijamaliza nilichokitaka kukisema, mama alinikatisha. "Ishia hapo hapo Jacqueline. Wazazi ambao mtoto wao aliokoa uhai wako ameondoka kwa sababu umekataa kuokoa uhai wa mtoto wao. Nimeonekana mama mbaya sana, mama mbinafsi ambaye hajali kuhusu mtoto wa mwingine," alisema mama, kisha aliendelea.
Kama Osman atakufa basi jua ni kwa sababu yako. Hupaswi kusamehewa katika hilo Jacqueline. Alimaliza kusema mama, kisha alinyanyuka na kwenda zake chumbani kwake. Chozi lilinimwagika mimi Jacqueline. Niliona kila kitu kipo dhidi yangu. Sikuwa na mtu wa kunisemea kabisa. Usiku ulipofika niliondoka nyumbani, nilienda kulala hotelini. Nilihitaji muda wa kuwa peke yangu ili niweze kutafakari mambo kwa umakini zaidi. Nilizima simu yangu ili nisipate usumbufu wowote ule. Hakuna aliyejua niko wapi, si Moses wala mama yangu niliyemwambia. Nilitaka kutafakari ili nijue nafanya nini katika kipindi kigumu kama hiki. Hali ya Osman haikuwa nzuri kabisa kule hospitalini. Alikuwa kila azindukapo anataja jina langu tu. Alikuwa anachomwa sindano za usingizi ili kumtuliza. Familia ya Bilionea Dhabi iliingia gizani. Tumaini lao juu yangu liliondoka kabisa. Wakiwa nyumbani kwao, mke wa Bilionea Dhabi alimwambia mume wake, twende kwa mara ya mwisho kuzungumza na Jacqueline. Kama atakataa kwa kinywa chake, basi hatutokuwa na namna nyingine bali kuondoka na Osmani. Alisema kwa sauti ya kimama iliyojaa maumivu ya kumuona mtoto wake akiwa kitandani na hana tumaini lolote lile. Sasa hata kama tutafanya hivyo, mama Osmani, binti hawezi kubadili msimamo wake. Hampendi Osmani na hilo lipo wazi, alijibu baba yake Osmani. Mara mlango uligongwa. Ingia, alisema Bilionea Dhabi baada ya kutambua aliyekuwa akigonga mlango alikuwa ni mlinzi. Samahani baba na mama, kuna mgeni hapo nje amesema anahitaji kuonana na Osmani, alisema mlinzi huyo baada ya kuwa tayari ameingia ndani. Mzee Dhabi aliangalia saa yake, aliona ni mishale ya saa 4 za usiku. Alimuuliza mlinzi, mtu huyo yupoje? Mwanamke mweupe, alijibu mlinzi, kisha alitabasamu tu baada ya alichotaka kukisema kuhisi hakina maana hapo mbele ya mzee Dhabi na mke wake. Lakini mzee Dhabi alimuelewa mlinzi, akamrahisishia. Mzuri eh? Basi mlinzi alitoa tabasamu zito. Atakuwa nani huyo? Aliuliza Bilionea Dhabi, kisha alitafakari. Utamjua vipi bila kumuona? Mlete, alidakia mke wa mzee Dhabi. Mara moja mlinzi aliondoka. Dakika moja baadaye alirudi akiwa ameambatana na mgeni huyo. Mzee Dhabi na mke wake walisimama kwa mshangao mkubwa sana baada ya kumuona mgeni huyo. Kisha mzee Dhabi alisema, mlinzi naenda. Kisha aliondoka zake. Zahara! Zahara! Mzee Dhabi na mke wake walisema kwa pamoja baada ya kumuona Zahara mbele yao. Si unamkumbuka Zahara? Ni yule mwanamke aliyechota kiasi kikubwa cha pesa na kutimka zake ughaibuni. Alikuwa ni mpenzi wa Osman ambaye aliuteka sana moyo wa Osman miezi kadhaa iliyopita. Aliondoka na kusema kuwa ana mwanaume mwingine, hivyo Osman asihangaike kumtafuta. Tukio hilo lilisababisha Osman kupata mshituko na kukimbizwa hospitalini. Zahara alishtuka kuwaona wazazi wa Osman, alitetemeka kwa hofu. Hebu keti, alisema Mzee Dhabi. Wote waliketi, kisha Mzee Dhabi na mke wake walitazamana. Ni wewe Zahara au tunaota ndoto ya mchana? Aliuliza mama yake Osmani. Ni mimi mama, naomba msamaha wenu kwa kila kilichotokea. Natamani kumuomba msamaha Osmani na ndio sababu ya kuja hapa, alisema Zahara. Unataka kumuomba msamaha Osman? Ndiyo baba, ndiyo baba. Najuta kwa kila nilichokifanya. Nifuate, alisema Mzee Dhabi. Walitoka ndani Bilionea Dhabi na Zahara. Waliingia kwenye gari ya kifahari ya mzee huyo, kisha safari ilianza. Zahara hakujua alikuwa akipelekwa wapi. Baba, tunaenda wapi sasa? Alihoji Zahara. Si umesema unataka kumwomba msamaha Osmani? Ndiyo baba, tunaenda alipo Osman sasa. Usiku huo nilikuwa nimeamua jambo moja, kumsaidia Osman kwa sababu alinisaidia maisha yangu. Akili yangu iliniambia kuwa Osman alikuwa mwenye huruma na mapenzi ya kweli kuliko Moses, ambaye alianza kutishia kusambaza video zangu za faragha. Niliondoka hotelini, nikaelekea nyumbani. Nilipochungulia ndani nilimwona mama yangu akiwa amekaa kando ya mlango wa kuingilia ndani. Nilijua tu alikuwa akinitafuta, japo alinichunia. Nilitabasamu sababu mama yangu alikuwa ni mama mwenye upendo wa hali ya juu sana kwangu. Nilifungua geti, nilitupa macho upande wa kushoto. Nililiona lile gari alilonunulia Osman kwenye siku yangu ya kuzaliwa. Moyo uliniuma sana. Nilisogea alipo mama kisha nilimwambia, mama, nipeleke hospitalini alipo Osmani.
Kauli yangu ilimfanya mama anitazame mara mbili mbili. Mama, moyo wangu unaniambia tufanye haraka sana, nilisema nikiwa kwenye hali ya haraka. Lilikuwa ni jambo ambalo mama alikuwa akilisubiria. Haraka alikimbilia ndani akatoka na mtandio. Tulitoka tukachukua taksi, kisha safari ya kuelekea hospitali ilianza. Upande wa pili, baba Osmani na Zahara walikuwa wanaingia hospitalini. Walisogeza gari yao kwenye maegesho, kisha walielekea wodini ambako Osman alikuwepo. Baba, Osman anaumwa? Mbona umenileta hospitalini? Aliuliza Zahara. Ndiyo, Osman ni mgonjwa sana, ndio maana nimekuleta hapa Zahara, alijibu baba Osmani. Walishuka kisha walielekea ilipo wodi. Bahati nzuri alikutana na Dr. Simon ambaye alikuwa akitoka wodini humo. Alipomwona Zahara alishangaa sana. Najua una maswali mengi Simon, lakini hiyo ndiyo hali halisi, alielezea Mzee Dhabi baada ya kuisoma sura ya Dr. Simon ilivyokuwa. Lakini mzee, Osman hapaswi kushtuliwa tena na jambo lingine. Naweza kumpoteza kabisa. Kwa nini aje leo? Maswali yako Simon hayawezi kujibiwa kwa sasa. Nina imani na hiki atakachokiona Osmani, alisema Mzee Dhabi. Lakini sikushauri kabisa kwenda huko mzee wangu. Kwa sasa yupo macho, angalau anajisikia vizuri. Mngesubiri kidogo basi, alisema Dr. Simoni. Mimi ni baba yake, najua nini nafanya Simoni. Twende binti, alisema Mzee Dhabi akiwa amemshika mkono Zahara. Waliingia wodini bila kusikiliza alichokisema dokta. Kitendo cha kufungua mlango kilihamisha macho ya Osmani. Aligeuza na kuangalia aliposikia sauti ya mlango kufunguliwa. Alitoa macho yake, alijaza hewa kwenye kifua baada ya kumuona Zahara, mwanamke ambaye alimfanya yachukie mapenzi, mwanamke ambaye alimtafuta sana ughaibuni bila mafanikio. Zahara, aliita Osman akiwa anaendelea kumwangalia Zahara ambaye alikuwa akitembea taratibu kuelekea kilipo kitanda alicholala Osmani. Alitikisa kichwa kuashiria kuwa alikuwa ni yeye. Baba, huyu ni Zahara? Osman alimuuliza baba yake. Ndiyo Osmani, huyu ni Zahara, alijibu mzee Dhabi. Chozi lilimbubujika Osmani. Dr. Simon alikuwa akiangalia kilichokuwa kinaendelea kwa kutumia mlango. Zahara alisogea na kumkumbatia Osman akiwa analia. Osman aliweka mikono yake kwenye mgongo wa Zahara. Muda huo mimi na mama tulikuwa tumeingia wodini. Tulikuta hali hiyo. Ilitubidi mimi na mama kusizi kwa dakika kadhaa ili kuangalia kilichokuwa kikiendelea. Walipoachana, Zahara aligeuka nyuma, alimtazama Mzee Dhabi aliyekuwa akipepesa macho yake baada ya kuniona mimi. Macho yangu yaligongana na macho ya Zahara. Nilimtambua kuwa ndiye mwanamke alikuwa akiuendesha moyo wa Osmani. Lakini nilijiuliza aliweza vipi kurudi tena katika maisha ya Osmani. Leo iliniuma sababu alirudi wakati ambao nilikubali kumsaidia Osmani. Osman alinitazama, ukimya ulitawala huku kila mtu akiwa kwenye taharuki ya kilichokuwa kinaendelea. Hiyo ni sehemu ya 7 ya simulizi yetu nzuri ya Pumzi ya Mwisho. Usikose kufuatilia sehemu ya 8 ya simulizi hii ili kujua nini ambacho kitaendelea. Unaweza ukanicheki WhatsApp kwa namba ya simu ya 0765555641. Mimi ndiye mwandishi na msimuliaji wa simulizi hii. Kwenye mitandao ya kijamii unaweza ukanipata kwa jina moja tu la Amza Stories. Usiache kulike, kusubscribe na kushare ili wengi tusikilize simulizi hii nzuri yenye kufundisha na kutakia siku njema.